Wapendwa wenzangu, ningependa kuwakaribisha tena mchana wa leo, tukijua kwamba ni siku ambayo Mungu ameweza kuandaa tukaifurahie licha ya yale ambayo yote yanatendeka. Tunajua kwamba ametupenda, akatujali, akatupatia uzima. Kwa hivyo nachukua nafasi kuwakaribisha mahali hapa tena wakati huu tuweze kujumuika pamoja katika hili neno la himizo, neno ambalo litatutia nguvu, neno ambalo litatupatia matumaini na kuzidi kutembea nasi. Kwa hivyo mchana wa leo ningependa kuweza kujumuika katika kitabu cha Wakorintho wa pili ama barua ya Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi 9, na kiini cha siku ya leo ni kwamba neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana inatosha, ama God's grace is sufficient. Let me read from the book of 2 Corinthians chapter 12 verse 7 to 9. 2 Corinthians chapter 12 from verse 7. So, to keep me from becoming conceited because of the surpassing greatness of the revelations, a thorn was given me in the flesh, a messenger of Satan, to harass me, to keep me from becoming conceited. 3 times I pleaded with the Lord about this, that it should leave me. But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Father, we thank you, bless you, worship you this wonderful moment. We commit ourselves before your presence. We welcome you, Jehovah Father, to speak to us through this particular scripture, that Father, we may be encouraged today, King of Glory. We invite the Holy Spirit to be with us from the beginning up to the end. For we pray this prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Basi tunaona ni barua Paulo alikuwa ameandikia Wakorintho akiwazungumzia kuna mambo kadha wa kadha ambayo Paulo alikuwa ameweza kuyajadili. Alikuwa akiwaandikia kila waumini wa kanisa lile ambalo alikuwa amehudumu, akiwaelezea mahali ambapo walifaa waweze kuzingatia ile kazi walikuwa wamefanya vizuri, na pia hata alikuwa pia anaandika akikashifu Wakristo mahali ambapo pia walikuwa wameenda mrama. Kwa hivyo Paulo anapoandikia Wakorintho wakati huu amezungumzia mambo mengi katika maisha yake, yale ambayo yamekuwa mazuri, yale ambayo yamekuwa mabaya, yale ambayo ameweza kutendewa na yale ambayo pia ameweza kuyatenda. Na kuna wakati anakuja anasema kwamba hata kuna wakati mwingine aliweza kuchapa mijeledi kwa sababu ya Injili, akaweza kulala njaa kwa sababu ya Injili, akaweza kupitia katika mambo mengi kwa sababu ya Injili. Hii ni kudhihirisha kwamba wakati mwingine mambo mengine yakifanyika katika maisha yetu huwa ni kawaida, lakini mara nyingi Wakristo huwa tunaona mambo yanapofanyika tunaona sio ya kawaida, yanatuzonga akili mpaka tunakosa kutafakari, tunakosa utukufu, tunakosa kuwa na imani, tunafikiria kwamba hii yangu itaniweza. Lakini mchana wa leo ningependa kuchukua hii nafasi kukuelekezea ama kuelezea jinsi Paulo alivyoona maisha yake. Paulo ni mtu ambaye mwanzo alikuwa mkatili, alikuwa kila wakati anafuata Wakristo kuweza kuwamaliza ama kuwagandamiza ama kuangamiza. Lakini Mungu naye ambaye ni mwaminifu akamuita Paulo, na katika hiyo hali baada ya kumuita ikawa kwamba huduma wake hautakuwa tu huduma ambao utakuwa tu wa furaha.
Ulikuwa huduma ambao uwe machozi. Nafikiria ni vile Paulo alifanya wengine wakalia, alifanya wengine wakakufa, naye Mungu akataka kwamba atumie experience kama hiyo ili kuweza kufanya vile vile. Ndiposa Paulo maisha yake ya Ukristo ama huduma wake haukuwa huduma ambao ulikuwa wa furaha, ulikuwa huduma ambao ulikuwa machozi kila wakati. Kuna wakati hata alifungwa, hata alipokufa alikuwa kwamba amefungwa kule Urumi. Kwa hivyo Paulo anakuja kutujulisha hapa, amefanya huduma, amebarikiwa, ameponya watu, ameweza kuhubiria watu. Kuna kazi tele ambayo amefanya na ameona nguvu za Mwenyezi Mungu zikidhihirika mbele ya wengine. Na Paulo anajua kwamba huyu Mungu anaishi, anayetumaini katika huyu Mungu. Kwa hivyo basi alipokuwa anaendelea hivyo, hapa anatuelezea kwamba kuna jambo lilitokea, akawa na mwiba katika mguu wake, katika paja lake. Na huu mwiba akafikiria, akaona kwamba ni Mungu tu atakayemuondolea. Lakini anapoendea Mwenyezi Mungu, Mungu hamfanyii hivyo. Wewe tu imagine mtu ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ni nabii, mtu ambaye ako na upako, anatarajia kwamba yale ambaye anatendea watu wengine pia ni vizuri yeye naye atendewe. Yale ambayo Mungu ametendea wengine pia naye anafaa amtendee. Hivyo ndio Paulo alivyokuwa akitarajia alipokuwa akimwendea Mwenyezi Mungu, kwa sababu alijua kwamba ameombea watu wakafufuka kutoka kwa wafu, ameombea watu wakapona, ameombea watu wakapokea muujiza. Kwa hivyo sio kazi ngumu naye kupokea ule muujiza. Lakini la kushangaza ni kwamba alipomwendea Mwenyezi Mungu, Mungu alimtazama na akamwangalia na akamwambia kwamba neema yangu inakutosha. Wewe fikiria tu kwamba uko na mwiba katika mwili wako ama uko na shida katika maisha yako. Lile jambo la kwanza kutarajia ni kwamba ninapoelekezea Mwenyezi Mungu, basi hiyo shida itatatuliwa. Ninapoelekezea Mwenyezi Mungu, hiyo shida itaisha. Na vile vile saa hizi tunapokuwa katika hali ya corona, tunajua kwamba tumeomba maombi, kila mtu amefunga, kila mtu amemtakia Mwenyezi Mungu, kila mtu amemuita jina lake Mwenyezi Mungu, lakini bado tunaona inaendelea. Wengine tulikuwa tunafikiria kwamba itamaliza wiki moja, wengine tunafikiria kwamba itamaliza labda mwezi mmoja, lakini bado tumevuka mwezi mwingine. Tukafikiria kwamba watoto wetu watarudi shuleni, lakini hawajarudi shuleni, bado tunaongojea. Na tunaambiwa kwamba labda hata Juni baada ya hapo imeweza bado hairishwa, tukute kwamba maybe imeendelea mbele. Kwa hivyo sasa hivi hatujui hasa ni wakati gani ambapo tutaweza kupokea muujiza wa Mwenyezi Mungu, lakini bado tunaomba. Ndiposa Paulo alipokuwa akiomba akaambiwa kwamba neema ya Mungu imemtosha. Wapendwa, sasa hivi nataka nije kwenu nikawatie nguvu. Najua kwamba umekata tamaa, najua kwamba labda hata hujaugua ile korona, lakini madhara ya korona yamefika katika nyumba yako. Madhara ya korona yamebisha mlango katika nyumba yako. Najua kwamba unaweza kuwa kwamba hauko kwa ward ile ambayo ni wagonjwa wa korona, lakini sasa hivi hauna chakula katika nyumba yako. Sasa hivi hauna chochote katika nyumba yako, umekaa wazi. Sasa hivi hata rent hujui itatoka wapi, lakini unalilia Mwenyezi Mungu ukingojea muujiza. Wakati mwingine Mungu anakuelezea kwamba neema yake imekutosha. Nataka nikutie nguvu siku ya leo kwamba Mungu anaelewa hali yako. Vile alivyokuwa akielewa hali ya Paulo, anaelewa hali yako, kwa sababu alijua kwamba licha ya kwamba Paulo alikuwa na mwiba, bado angemuondolea ule mwiba kwa njia moja ama nyingine. Hata akiendelea kuteseka na ule mwiba, lakini kuna wakati utakuja ambapo Paulo atapata mapumziko. Mpendwa mwenzangu, nataka kukuhakikishia siku ya leo kwamba haijalishi ni hali gani uliyomo, labda huna chakula katika nyumba yako, labda hujalipa rent kwa miezi miwili tangu hii corona ianze, lakini nataka nikutie moyo kwamba neema ya Bwana inakutosha. Nataka umngojee huyu Bwana na umuelewe ni kwa nini anaweza kuwa amekuelezea hivyo. Labda anataka kuja kwa njia iliyo kuu zaidi. Haimaanishi kwamba anapokuambia hivyo basi ameachana na wewe. Haimaanishi kwamba Mungu amekuwa hana uwezo, lakini ni kwamba anataka angojee akutembelee ili uone muujiza wake, akutembelee ili uone ukuu wake, Labda kama atakupatia fedha ya rent sasa hivi itakuwa ni muujiza mdogo. Labda kama atakupatia uponyaji itakuwa ni muujiza mdogo. Lakini anataka atende jambo kubwa katika maisha yako, jambo ambalo utakaa ukidumu, ukiambia watu kwamba nimeona mkono wa Bwana, ukiambia watu kwamba Mungu ameniondolea haya. Na Mungu anataka ule ushuhuda ambao ni mkubwa zaidi, ili ukamtegemea wewe, ili ukaweze kutembea naye, ili ukamtumainie. Hivyo ndivyo Paulo aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba my grace is sufficient. So my brother, my sister, wherever you are listening to me, it doesn't matter what you are going through, but let me encourage you that God's grace is sufficient. You may have slept hungry today. You may have actually maybe gone without anything, but let me tell you, God's grace is sufficient. Meaning that God's favor is sufficient. God's love is still over you. Don't think that God has forsaken you. Don't think that God actually has forgotten about you. He is still actually on his throne. He is still enthroned, and he loves you. He takes care of you. So let us continue to believe and trust in him, because his grace is sufficient. And therefore, we are waiting for that miracle, that the moment he takes us out of this, then we shall all celebrate. We'll glorify him. We'll thank him. We'll even be able to draw closer to him, because that is why perhaps he is delaying this miracle, that we may be able to learn to trust upon him. So friends, be encouraged. Don't give up on God. Don't think that it's all gone. Don't think that you are forgotten. No, God loves you. So I want us to pray as I encourage you that you may lean upon the Lord, that you may trust unto this Lord, because he is a mighty God. He is a faithful God. You will never, never actually do anything without him. Let's pray. Heavenly Father, we come before you once again this wonderful day. We give you glory, we give you honor, O Jehovah Father. We know you have been very faithful to us all along, O King of Glory. We might not even have been able, Father Lord, to realize how faithful you have been, O Jehovah Father, because we've not had food in our lives or in our homes, King of Glory. Maybe we will not even be able to pay rent, O Jehovah Father. We are wondering where the next school fees will come from. But we want to thank you, King of Glory, because you are still there for us, O Jehovah, assuring us that your grace is still sufficient, O Jehovah Father. It doesn't matter whatever troubles we go through. It doesn't matter whatever, Lord Jehovah Father, times we may be able to go through, but we know you are there for us. Therefore, we are inviting you, King of Glory, O Father, to speak to our hearts, O Jehovah, to give us hope, Almighty God, King of Glory, that despite this challenge, O Jehovah Father, we are going to see your mighty saving hand in our lives, O Jehovah. And from there, Lord, we'll have a reason to thank you. We'll have a reason to bless you. We'll have a reason to glorify you, because you are our God. We honor you, Jehovah Father, praying for every member, Jehovah Father, for every individual who is listening to this message, O King of Glory, who was about to give up, Almighty God, even to commit like suicide. We are praying for that particular believer. We are praying for that particular member. We are praying for that particular person, wherever he is, O Jehovah Father, stretch your mighty hand and touch him and touch her, Jehovah. Deliver him or deliver her, King of Glory, O Father, that even as your grace, O Father Lord, is working in his life or her life, Jehovah Father, we are calling upon you, Father. Don't let him stumble. Don't let her stumble. But continue, Father Lord Jehovah, to hold on to his hand or her hand, that we may be able, Father, to come out of this and even be able to give you glory and honor. For we pray this prayer through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Basi nataka niwashukuru nyote kwa kuweza kupata muda kuweza kusikiza neno la himizo ambalo limekuwa kwetu ama limeletwa kwetu na mimi mchungaji wenu Pastor Caleb Mukabwa. Naomba kwamba tutazidi kujumuika pamoja, tukizidi kujadiliana, tukizidi kusemezana ili tuweze kuona Bwana akituonekania. Na mbarikiwe zaidi na zaidi. Tutakutana wakati mwingine Mungu akitujalia. Mbarikiwe sana.